Tunayo makubaliano kati ya shirika letu la TATC pamoja na wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ambapo tuna mkataba wa kukarabati magari ya kuzimia moto mabovu na pia kuunda magari mapya. Mpaka sasa tumeweza kukamilisha kukarabati magari 11 mabovu ya Jeshi la Zimamoto na tumeweza kuyakabidhi kwa wahusika na sasa hivi wanayatumia. Ila pia tuna mkataba wa kuunda magari mapya matatu ya zimamoto, tunaendelea nayo. Nadhani kama mmepita huko workshop upande huu mmeweza kuziona zile rolling chassis tatu za magari ya zimamoto. Kwa hiyo tunaendelea na utaratibu sasa wa kuunga ule mfumo wa zimamoto. Tukikamilisha kuunga mfumo wa zimamoto, basi tutafanya makabidhiano na wenzetu wa zimamoto ili waendelee kuyatumia. Kwa nini wanakuja kwetu? Inakuwa ni gharama nafuu sana ukilinganisha na kama yataundiwa nje ya nchi halafu yakaletwa hapa. Gharama yake ni kubwa kuliko tukiyatengeneza sisi tukayakabidhi. Kwa hiyo lengo letu ni lile, kwanza kujiwekea uwezo wa ndani wa kutengeneza haya magari, lakini pili ni ku save cost. Gharama inakuwa ni ndogo zaidi ikifanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo miradi hii yote inaendelea vizuri na wenzetu wanatupa ushirikiano mkubwa sana, wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nikija kwenye jukumu la tatu ambalo ni kutoa ushauri wa kitaalamu katika viwanda nchini katika nyanja za uhandisi, mitambo na usanifu. Ni kweli sisi mara nyingi taasisi mbalimbali huwa zinatuconsult kwa shughuli mbalimbali za kiuhandisi. Tumeshatoa ushauri kwa BOT, Bank of Tanzania. Walikuwa wanahitaji kununua mashine ya kuhesabia fedha, lakini wakahitaji consultation ya wahandisi wetu ili ile procurement process iweze kukamilika. Kwa hiyo tulitimiza ile jukumu na wakaweza kufanikisha ununuzi wa hiyo mashine, inaendelea kufanya kazi kule. Lakini pia wenzetu wa TAZARA, kama mmefika sehemu moja kule kwenye kuyeyusha vyuma, ile eneo linaitwa foundry au kiwanda cha kukaribu chuma. Sasa kwenye kile kiwanda sisi teknolojia yetu tumeanza siku nyingi. Kwa hiyo wenzetu wa TAZARA wakawa wanataka ununuzi wa mashine zile ambazo sisi tunatumia, zile furnaces za kuyeyushia chuma. Lakini wakaona wasifanye kienyeji, ni bora waje kupata consultation kwetu. Tuliwapa ushirikiano huo, tukawasaidia wakaweza kupata mitambo mizuri tu. Na pia sasa hivi tunao mradi mwingine, wenzetu wa TARI. TARI hawa ni Tanzania Agricultural Research Institute. Hawa wana mradi ambao wa kutengeneza mashine zinazoweza kuchakata miwa kwa wakulima wadogo wadogo. Nadhani mnafahamu kilio cha shida ya sukari huwa kinalipuka lipuka wakati fulani. Lakini tatizo kubwa ambalo limebainika kwenye kilimo cha miwa ni kwamba wapo wakulima wakubwa wenye viwanda na wapo wadogo wanalima miwa lakini hawana viwanda. Kuna wakati ambapo ni wakati wa kuvuna unafika, anatakiwa kwenda kuvuna miwa yake aende ikachakatwe, anakuta bado yule mkulima mkubwa mwenye kiwanda chake hajamaliza kuchakata miwa yake. Kwa hiyo atakaa na miwa mpaka itamharibikia pale. Ndipo serikali ikatoa maelekezo kwa wenzetu wa TARI wafanye utafiti, wakaja na ule utafiti ikabainika kwamba kumbe kuna hitajio la kutengeneza mtambo ambao utawasaidia wakulima wadogo kuchakata ile miwa. Lakini itawasaidia kuchakata miwa yao itaharibika, lakini tutaziba lile gap la upungufu wa nini, wa sukari hapa nchini. Kwa hiyo huo utafiti unaendelea, tumekwisha ufanya na mpaka sasa hapa tuna mawasiliano mazuri na wenzetu wa TARI. Utakapofika muda tutaanza uzalishaji wa hizo mashine ili ziweze kuwasaidia wakulima wadogo wa miwa kuchakata miwa yao. Moja ya changamoto ambazo tunakabiliwa sisi katika shirika letu ni uchakavu na upungufu wa miundombinu ya kiteknolojia. Kama mlivyopita kwenye eneo la karakana huko, zile mashine zilizopo pale na yale majengo tu yanavyoonekana ni ya siku nyingi. Tangu mwaka 1977 yameanza kujengwa mpaka sasa ndo haya haya tunayatumia. Lakini eneo jingine ambalo ni changamoto kwetu ni swala zima la fedha za maendeleo. Kimsingi ukiangalia kulingana na shida tulizonazo hapa, ukituambia tuandike mahitajio, huwa tunaandika mahitajio halisi kwa ajili ya kutatua matatizo yetu hapa.
Sasa serikali ina mambo mengi. Hela halisi unayohitaji itakuja kuidhinishwa, hela itakuwa na pungufu kidogo. Sasa upungufu ule wa fedha tunayopewa ndio unasababisha sisi tusiweze kutatua changamoto zetu haraka. Kwa hiyo kuna shida kidogo ya kutopata pesa za kutosha kulingana na mahitaji yetu halisi tulionayo hapa. Lakini eneo jingine ambalo ni tatizo ni swala zima la kuajiri na kuendeleza wafanyakazi. Kumekuwa na tatizo kidogo, nafasi za kupata watu kujaza nafasi tulizonazo imekuwa ni shida. Tunajitahidi kufuatilia utumishi, tunajitahidi kufuatilia makao makuu ya jeshi, lakini mahitaji pande zote ni makubwa. Sio sisi nyumbu tu, hata wenzetu wengine nao wanahitaji. Upande wa wanajeshi wanahitaji, ukienda utumishi nao wanakwambia hivyo hivyo, sio taasisi yako tu inahitaji, na wengine wanahitaji. Kwa hiyo tunayo changamoto ya kupata watu kuziba nafasi ambazo tunazihitaji kuziziba katika shirika letu.